Halo, halo, habari ya kwako msikilizaji pamoja na mfuatiliaji mzuri wa Promover TV popote pale ulipo. Karibu sana kwenye siku nyingine nzuri ya leo ambapo tuna kipindi cha ushuhuda kama kawaida. Huwa tukikutana hapa tunakuja kwa ajili ya kusikiliza shuhuda mbalimbali kutoka kwa wageni ambao tunakuwa nao. Leo ni siku nzuri ambayo nimetembea mpaka Dodoma katikati ya nchi ya Tanzania, na hapa nimekuja kwa ajili ya kukutana na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye yeye ana ushuhuda mkubwa kwelikweli. Amenidokeza kwamba katika mapito yake yeye alikuwa ni kichaa, kichaa kabisa ambaye hajitambui, na hiyo ilisababishwa na magonjwa, lakini waliweza kusumbuka sana kwa waganga, hospitali bila mafanikio. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba alikuja kupona kwa ajabu sana, na Yesu alimtafuta. Yaani mkono wa Mungu ulimgusa akiwa kwa mganga wa kienyeji. Akiwa kwa mganga wa kienyeji huko akaweza kupata uponyaji na akaweza kumfahamu Yesu kwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo ni ushuhuda ambao una simulizi kubwa na nzuri kabisa. Karibu sana. Na niko naye hapa, ndio huyu hapa mtumishi wa Mungu.
Yes.
Sisi tuko tayari kwa ajili ya kuweza kusikia kuhusu ushuhuda wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu.
Amina. Habari za hapa Dodoma?
Dodoma hatujambo, tuko vizuri.
Hapa ni maeneo gani panaitwa hapa?
Hapa panaitwa Mnada Mpya.
Sawa sawa. Hebu tukutambue kwanza kwa majina tu.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Frank Dickson Yusuf, kanisa la Evangelical Pentecost Restoration Church.
Kanisa la? Okay. Sawa. Kwa muda wote huu ambapo ulikuwa ni kichaa, umepoteza fahamu, na kwa kipindi chote mpaka ukaja ukarejea baadaye ukawa vizuri, ilikuwa kama miaka mingapi hivi?
Ni kama miaka miwili na nusu inaelekea mitatu.
Kwa mganga huko, unakumbuka kuna mahali ambako ulikaa pengine kwa ajili ya kupata matibabu kwa muda mrefu zaidi, ni kwa mganga gani huyo, na ulikaa kwa muda gani huko ambako unasema ule ulikuwa ni muda mrefu kweli ulikaa kwa mganga?
Kwa hiyo mganga alikuwa anapatikana ukielekea Mwanza, sehemu moja inaitwa Ukerewe huko, kijiji sikikumbuki. Kwa hiyo mganga ndio nimekaa kwa muda mrefu sana, zaidi ya miezi mitano, nikiwa
Miezi 5 upo kwa mganga.
nipo kwa mganga kama miezi 6 inaelekea.
Okay. Okay. Hiyo ni kwa muhtasari tu, tutakuja tukusikia kwa undani zaidi kuhusiana na ushuhuda huu. Ni kuombe uweze kuongozana nasi, na mimi ambaye nakualika hapa, jina langu ni Jacktan Msafiri, na siku ya leo ni kuombe sana radhi kwa sababu ya sauti yangu. Sauti yangu haijakaa vizuri kabisa. Lakini hakuna kitu kitakachoharibika kwa sababu mimi nitakaa kule nyuma ya kamera kwa ajili ya kumuuliza mtumishi wa Mungu hapa maswali kwa niaba yako. Kwa hiyo nikuombe radhi tu kwa sababu haijakaa vizuri kwa siku ya leo. Karibu tuweze kwenda wote mpaka tamati. Ushuhuda huu ni mrefu, lakini kama kawaida wewe fuatilia tu sehemu ya kwanza tunavyoendelea mpaka tamati uweze kugundua kwamba Mungu akikutafuta atakupata hata uwe umejificha wapi. Ubarikiwe sana na karibu.
Amina. Kwa majina yangu naitwa Pastor Frank Dickson Yusufu, ni mzaliwa wa Musoma, mkoa wa Mara. Huko ndo ni mwenyeji wa huko, kwa sababu huku Dodoma sio kwamba labda ndo kuzaliwa kwangu. Nimesomea kule mkoa wa Mara, kama ni mwenyeji wa huko. Kuna sehemu, kuna shule inaitwa shule ya msingi Mshikamano. Nimesoma pale shule ya msingi mpaka darasa la 7 pale, kahitimu pale. Maisha yangu kaendelea kuwa pale kwa sababu sikupata nafasi na neema ya kuendelea kusoma zaidi. Baadaye kapata bahati 2008 kapata bahati ya kuja Dodoma. Kaja Dodoma, kafikia kwa ndugu yangu alikuwa mjomba wangu, kaishi huku Dodoma, tukaanza maisha ya namna, maisha ya kupata angalau kupata pesa na kujikimu na nini. Kwa hiyo mjomba wangu alikuwa ni fundi, kwa hiyo akawa ananifundisha ufundi. Kaishi hapa Dodoma kwa muda kidogo. Kwa hiyo Mungu akanisaidia na mimi nikafikia hatua nikapata kujua kazi, nikaanza kujitegemea sasa. Nilipojitegemea kama 2010 nikajitegemea, Kaa na maisha yangu, angalau ninaweza nikapanga chumba nikalipa pasipo shida yoyote.
Kwa na umri gani kipindi hicho?
Wakati huo umri sikumbuki nilikuwa na umri kiasi gani wakati huo, sijapiga hesabu, lakini ni muda kidogo wakati huo. Sasa hivi nina umri kama miaka 32. Ya, ndio umri wangu nilionao. Wakati huo sasa sipiga hesabu hapo napata umri wangu. 2010 hiyo ni katika kutembea kama vijana, kwa tu mtu wa kawaida ambao kama yani nikimaanisha kwamba kabla sijaokoka, kabla sijafikia huko, kwa watu wa kawaida. Kwa hiyo maisha ya kujichanganya, kujichanganya changanya, nikakutana na mwanamke. Kwa upande wangu alinivutia, nilimpenda, nikaona ananifaa. Kwa hiyo nikafanya mipango ya kuanza namna gani kwamba tutaishi naye. Nashukuru naweza nikasema kwamba mipango hiyo kwa hiyo akawa ni mtu mwenyeji wa Singida. Kabla hatujaoana, kabla hajafikia hatua ya kuoana, bahati mbaya tukakutana, naweza nikasema kama bahati mbaya tu, akawa amepata ujauzito. Wakati huo nikaenda, alipopata ujauzito akaniambia na ujauzito na nini. Kwa hiyo sikutaka kukataa, sababu mimi niliwahi nishakutana naye nikaona inawezekana ikawa ni uongo ananidanganya, au inawezekana ikawa pia ni ukweli. Kwa hiyo nikakubali. Kaenda, Mungu akamsaidia akajifungua mtoto. Akaniambia nimejifungua, nikapata nafasi, nikaenda Singida kwao, nikamsalimia, nikamuona mtoto kweli. Kwa hiyo baadaye nilikaa tu kama siku mbili, ya tatu nikawa nimeondoka, karudi Dodoma. Kaendelea na mishe zangu za maisha. Kakaa kidogo, baada ya wiki kapigiwa simu, kaambiwa bwana huyu mtoto analia sana usiku. Kwa hiyo anasumbua, hatujui shida ni nini. Lakini wakati ulipokuwa umekuja wewe, mbona huyu mtoto alikuwa halii? Nikamwambia labda masuala ya mtoto na nini. Kakaa tena wiki ya pili, yule mtoto akawa nikapigiwa simu akaniambia mtoto amefariki. Kwa sababu wewe ni baba wa mtoto, lazima uje tufanye taratibu za mazishi. Lakini baba yake na mke wangu alisema, lakini sisi utakuta tumeshazika. Nikamwambia kwa nini? Akasema sisi ni Waislamu na huyu ni mtoto ni bado ni mdogo, kwa hamna haja kukusubiri. Mimi nikaona hamna nani sana, nikamwambia basi sawa. Asubuhi nikapanda magari ya kuelekea Singida mjini pale, nikawa nimekwenda, nikakuta kweli walishazika mtoto. Kaniambia kwa sasa hivi sisi tumeshazika kwa sababu ni mtoto mdogo, kesho tutakwenda asubuhi ukaone kaburi. Nikasema haina shida. Kwa hiyo asubuhi tukaenda makaburini, nikaona kaburi, kaambia hapa ndo mtoto wako amezikwa. Akasema kwa hiyo, lakini kabla ya kwenda makaburini, tulipotoka makaburini tukarudi, akasema kuna dua. Kama Waislamu mnafahamu kuna soma dua. Akasema dua pale ikapigwa dua, ikasomwa. Kashiriki kwenye dua, tukamaliza hiyo ikawa imepita. Kakaa siku ya pili, siku ya tatu nikamwambia mzee, sasa mimi ninafikiria nirudi Dodoma niendelee na taratibu zangu, maadamu tumepata mtoto lakini bahati mbaya amefariki, haina shida. Kaniambia sasa unaondokaje ondokaje? Nikamwambia kwani kuna shida? Nikamwambia mimi nafikiri huyu ni mke wako sasa tayari. Nikamwambia ni mke wangu, mbona mimi bado sijaoa? Akasema hapana, kwanza kwa taratibu za Kiislamu umekosea sana. Kutana na binti yangu umemjaza mimba. Kwa sisi taratibu za Kiislamu yani umekosea mno. Mimi ninahitaji tu niambie kitu. Uko tayari kumuoa? Nikamwambia mimi niko tayari. Akasema sasa kama uko tayari kumuoa, mimi ninaona tu nikukabidhi mwanamke huyu uondoke naye. Nikamwambia baba, mbona ni haraka sana? Akasema hapana, hamna haja. Nikamwambia sasa ila huwezi kumuoa mwanamke kama wewe ukiwa Mkristo. Nikamwambia na tunafanyaje? Akaniambia lazima ubadili dini uwe Muislamu ndipo muoe huyu binti yangu. Vile hivyo itawezekana. Hasa na mimi nikaangalia kwamba anachokisema kinawezekana kikawa tu ni kizuri, Alafu pia nikaona tu huko si ni Mungu. Ukiangalia pia huku nyuma niliosha kwa na ndugu zangu walikuwa ni Wakristo, waliwahi kunifanyia vitu vibaya sana. Hata kwa mjomba wangu nilipokuwa natoka na kwenda kuanza maisha yangu, yani nilitoka sio vizuri sana. Kuna mambo yalitokea, alinidhulumu pesa kwa muda wote niliokuwa nao. Sasa yale vitu vikaanza kufikiria, nikaanza kuwaza, nikaona ni heri tu niende kwa Waislamu sasa, kwa sababu hata hao Wakristo wanaojiita ni Wakristo pia wamenifanyia vitu ambavyo havina maana. Nikasema
Na wewe ulikuwa dini gani kipindi hicho?
wakati huo nilikuwa ni dini ya Kikristo, lakini nilikuwa tunasali Romani. Lakini nilipokuja kwa huyo mjomba wangu Dodoma, nilimkuta anasali Sabato. Sasa kuna baadhi vitu ambavyo mjomba wangu alivifanya kipindi niko naye na nilifundisha ufundi, aliniambia kwamba ukijua kazi za ufundi, hela yako mimi sikulipi, kwa sababu uko nyumbani unakaa hapa, ikifikia hatua ya kujitegemea nitakupa fedha kidogo uanze maisha yako, kwamba ufungue na wewe biashara yako. Sasa ilipofika, kabla haijafikia, akawa ametaka kuniondoa, akawa ametaka nitoke nyumbani kwake pale, na kati jinsi tulivyokubaliana haikuwa hivyo. Sasa nilipokutana na hilo swala la kubadili dini, vile vitu vikaingia kwenye kichwa changu. Nikaona bora nibadili tu dini ingie kwenye Uislamu. Kwanza yule mjomba wangu Oga anasema ni msabato, tunaenda kanisani, lakini vitu alivyonifanyia sio sawa sawa. Kwa hiyo nikaamua kubadili dini bila kuuliza ndugu na nini, kaamua kubadili dini, kapelekwa msikitini. Ilikuwa ni mida ya saa 1 inaelekea sala ile ya saa 2 usiku nafikiri, sijui ya. Kaenda pale tukaswali, sijui na yule baba yule mke wa mke wangu, baba mkwe wangu sasa kaniambia hapo natakiwa kufanya hivi, ananielekeza kushika maji na nini na nini. Kaenda pale sasa, kaa mimi nafika pale tunaswali, mimi hata sijui. Kwa hiyo mimi nafuata tu, akiinama na mimi nainama, akiinuka na mimi nainuka, kwa hata sijui niongee nini. Unaona? Sasa ikaenda nikaambiwa sasa hivi ni wakati ambapo sasa shehe atakuja atakusilimisha. Kwa hiyo ni jina gani ambalo unafikiria kwamba linaweza likawa zuri? Sasa mimi nikawa napendaga jina la Abduli. Nikasema mimi nachagua jina la Abduli. Akasema shehe akaja, sikumbuki, ila alikuja shehe akani, sijui nilishika kitu, alinipa kitu kama juzu fulani. Sasa kuna maneno akawa ananielekeza nafuata ya Kiarabu, kawa nafuata. Nikikosea naambia umekosea, anaambia tena nafuata hivyo. Sasa ikaenda tukamaliza pale, tukarudi nyumbani. Sasa baba mkwe wangu ambaye alikuwa anasema anataka aniozeshe binti yake, akasema sasa wewe inabidi tu tukuozesha kabisa mwanamke huyu mama, huyu mke wako, ili unapotoka hapa kwenda Dodoma uende. Nikamwambia sasa mzee, nilikuwa sijajipanga kwa swala la kuoa. Sema haina shida, kama umeshakubali na unataka kumuoa, mchukue tu ende naye. Nikamwambia je, swala la mali itakuwaje? Akasema wewe haina shida, mali kwa sisi Waislamu ukisha kubaliana na binti, mali unampa yeye mwenyewe. Sasa mimi nikaona ni sahihi, sioni kama kuna shida. Kwa hiyo hizo taratibu ndoa za ikafungishwa pale ile ndoa ya mkeka, kamaliza, tulipomaliza tukalala siku hiyo. Asubuhi yake nikawa tunafanya utaratibu za kurudi Dodoma sasa. Wakati huo ulikuwa ni mwaka 2010 mwezi wa 10. Porudi Dodoma, kafika na mke wangu ambapo nilikuwa naishi, tukaendelea na maisha, tukakaa. Tukaenda kama wiki kadhaa tu. Kumbuka kuna siku nikawa nimelala. Sasa kwanza mke wangu akaniambia umetoka kwa umesilimisha dini, unaenda msikitini. Kwa hiyo wakati mwingine mimi ile dini yani niliingia tu, sio kwamba nilikuwa napenda sana, kwa sababu niliona pia kwa kitu yule akili niliyokuwa nayo yani nilikuwa yani wakati alichokuwa ananiambia na mapito nilikuwa nimeyapitia nikawa naona ni sahihi tu. Sasa nilipofika Dodoma huku mke wangu akaniambia wewe unaenda msikitini, kwa sababu nilikuwa ninaenda kazini, kazi zangu nilikuwa nazifanyia mjini. Sasa nikawa nikienda mjini kufanya kazi ananiambia wewe unaenda kuswali, nikamwambia sawa. Wakati huo bosi wangu ambaye nilikuwa naye pia alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo aliposikia hata lile swala alilifurahia sana, na hadi akanipa kitabu cha kujifunza mambo ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo huo mwezi wa 10 tukakaa kwa muda tu kidogo. Sasa siku moja nikawa nimelala usiku.
Ilikuwa ni mida ya saa 11 na nakumbuka nilisikia kitu ambacho hakikuwa cha kawaida kwenye maisha yangu na sikuwahi kukisikia. Ikawa nimelala, nilisikia kama kuna kitu kimekuja kwangu. Wakati muda huo unasikia wa sala ile ya Kiislamu wanapiga sala. Sasa nikasikia kitu, yani kitu ambacho sijui ni kitu gani. Nikasikia mwili ni mzito. Sijui watu wanasemaga jinamizi, sijui jinamizi, sijui ni nini. Mwili ni mzito mpaka hata nililolala naye hata kwa kuinua mkono kumgusa nikawa ninashindwa. Hata kuita nikawa ninashindwa. Kile kitu kilinikandamiza pale kwa muda, sikumbuki ni kwa muda gani. Baadaye kinakuja kuniachia, kawa nimepata hofu kubwa sana na kuogopa. Kawa najiuliza hii ni kitu gani? Nikamsimulia mke wangu, unajua hapa nilikuwa nimelala kuna moja, kuna hivi imenitokea. Akasema kweli sijajua ni nini. Baada ya hapo kweli mambo yangu yalianza kubadilika. Nilianza kichwa kikawa kinaniuma. Nikawa nikitembea ninajisikia hali mbaya mbaya. Nikawa najisikia yani mwili wangu huko tofauti. Nikawa naenda kazini hivyo hivyo. Kirudi nyumbani namwambia mke wangu, yani najisikia yani sijisikia yani siko sawa. Mke wangu akaniambia labda unaumwa malaria. Kaenda kucheki malaria sina. Magonjwa mengine ya kawaida pia nikawa sina. Lakini ule mwili ukawa unaendelea unaendelea. Siku moja bosi wangu akawa ameniacha peke yangu dukani ambapo nilikuwa nafanya kazi pia. Akawa ameniacha niko naye pia pale, akawa ameniacha, akawa amesafiri. Sasa aliposafiri siku hiyo nakumbuka nilitoka nyumbani hali yangu ni mbaya sana. Yaani nikawa mwili unaniuma sana, yani kama mtu aliyopigwa vile. Kama mtu ambaye amepigwa sana, yani kila sehemu ya mwili ukawa unauma. Siku hiyo nilipoenda kazini sikuwa na amani kwenye moyo wangu, yani sikuwa sawa. Hata siku hiyo nakumbuka nilijikuta nimelala sana. Hata wateja walikuwa wakija wanaona niko tofauti. Ilipofika kwenye mida ya saa 7 mwili wangu ukachoka sana. Yaani ukachoka mpaka nikaenda kwa bosi wangu anapokaa dukani pale, kwa nyuma yake kuna nyumba pia alikuwa anaishi. Nikaenda kule nikaingia bafuni nikaoga. Nilipooga nikajisikia kidogo mwili umefanyaje, umebadilika. Baadaye nikashinda pale, lakini sikurudi kwenye hali ya kawaida, lakini kidogo nikajisikia kuna unafuu kwa mbali sana. Baadaye ilipofika mida ya siku hiyo, sikwenda mida ambapo tunaendaga kama kufunga saa 12, nikajikuta nimefunga duka kwenye mida ya saa 11. Sema ngoja nifunge mapema ili niwahi kurudi nyumbani. Kafunga duka mapema, karudi nikapanda daladala, nikawa narudi nyumbani. Wakati huo kuna sehemu moja palikuwa panaitwa, nilipokuwa ninaishi palikuwa panaitwa Maili Mbili kwa Mchumia. Pale daladala iliponishusha nikawa nimeshuka. Nilipokuwa nakaa ilikuwa sio mbali sana. Sasa kulikuwa kuna kidaraja kidogo tu ambacho ulikuwa unaweza kukiruka kama culvert. Sasa wakati nimeshuka kwenye daladala ile naruka ile culvert, nikasikia kama nataka kudondoka. Nikajikaza sana. Nikajikuta nikajikaza sana, yani kwa kujitahidi. Uzuri nyumbani palikuwa ni karibu tu, nikatembea kidogo nikafika nyumbani. Nilipofika nyumbani, nikafika nakumbuka nikamkuta mke wangu yupo chumbani, nikafika sebreni. Nilipofika sebreni nikawa nimejilaza pale kwenye kochi. Nilichofanya, ambacho nakikumbuka, nikamuita mke wangu nikamwambia ninaomba univue viatu. Nisaidie kuvua viatu, kiasi kwamba nilikuwa yani hata kuvua viatu nimechoka sana. Sasa baada ya hapo ndio maana nikasema, ndio maana natoa huu ushuhuda ili mtu mwingine atakaoupata inaweza ikambariki. Baada ya hapo sasa ndipo mambo yalianza kwa upande wangu. Nilipolala pale sikupata tena fahamu tena. Sikupata fahamu, nikaja kupata fahamu niko hospitali ya Dodoma. Niko hospitali, niko na mke wangu akiwa pale pembeni yangu pamoja na rafiki yangu mmoja. Wakati sasa hivi rafiki yangu siko naye karibu, anaitwa Edwin. Niko naye pale. Kasema kuna nini? Kaniambia ulipotoka kazini, ulivyofika nyumbani ukawa mke wako akawa ukamwambia mke wako akuvue viatu. Baada ya hapo hakupata fahamu. Mke wako akapiga simu, tunakuja tunakukuta ni kama ni mtu ambaye unataka kufa.
Tumekuleta hapa, wamepima vipimo, wamechukua kila aina yote ya vipimo, wamedai hauumwi chochote. Nikasema nikakumbuka kwamba nilipotoka kazini nilikuwa kuna hali fulani na imenikuta. Kwa baada ya hapo ilipofika saa 4 madaktari wakapita. Walipopita madaktari wakasema tunaona wewe uko sahihi, urudi nyumbani. Karudi nyumbani, karudishwa nyumbani. Nikawa naona tu niko vizuri.
Walisema shida ni nini?
Hawakusema shida, bali walipima wakasema malaria hakuna. Wakapima vipimo ambavyo wakati walivichukua hawakusema shida yoyote. Kwa hiyo nilipofika pia nyumbani, nikatoka pale hospitali niko tu vizuri. Nikafika nyumbani. Nilipofika nyumbani tena nilipofika nyumbani nikakaa kwenye kochi tu kidogo. Baadaye tena hali yangu ilichange. Hapo ndio nikatokea hali ambayo haikuwahi kunitokea katika maisha yangu. Nikajikuta na sasa haya ni mambo ambayo baada ya kuja kufunguliwa walinihadisia, mke wangu ndio alianza kuniambia kwamba ilikuwa 1 2 3, kwamba nilipotoka siku hiyo hospitali nikafika pale hali yangu ilichange. Nilipokuwa nimekaa pale nikajikuta ninaanza kuvua, naanza kushika nguo, nachana nguo za mwili, naanza kuchana, afu nikawa na hasira ya ajabu. Watu wanaume zaidi ya watano wakawa wakinishika, naweza kuwapiga hadi na wasiweze kunishika. Sasa ile hali iliwatisha watu sana, wakajiuliza hii ni nini? Na wakati huo mimi nilikuwaga sio mtu labda wa vurugu, nilikuwa sinaga mambo mengi kwa wakati huo. Kwa hiyo ile hali ilishangaza watu. Sasa hii hali ikaendelea ikaendelea, wakawa na sasa yule Edwin alikuwa ni rafiki yangu pia, alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Hakumwachia mke wangu hii shida ambayo nilikuwa nayo. Kwa hiyo alikuwa na mimi bega kwa bega. Kwa hiyo akawa analeta watu wananikamata, wananifunga. Wakinifunga, wananifungia wakati mwingine ndani, kwa kule ndani napasua vyombo, napiga. Yaani nikawa akili yangu imeruka. Baadaye nikapelekwa tena hospitali. Wakasema chukuliwe vipimo, vikachukuliwa vipimo kwenda, wakasema labda atakuwa no kichaa Mirembe pale, wakapima, wakasema huyu ni mzima, hana chochote, vipimo vyote vinaonyesha yuko sawa. Sasa ile hali ikawa imezidi, ikawa inazidi, ikawa imezidi kupiga watu kule ndani, napasua vitu, mke wangu akawa anaogopa hata kulala na mimi. Sasa balozi na baadhi ya watu waliokuwa nilipokuwa nakaa pale wakasema sasa hii hali ni ngumu, kwani huyu ni mtu wa wapi? Sasa ndo kumhoji mke wangu, kumhoji yule rafiki yangu yule alikuwa anaitwa Edwin, maana yule Edwin alikuwa anamjua mjomba wangu, alikuwa anajua baadhi ya ndugu zangu kwa hapa Dodoma, akawafuata akawaeleza. Sasa walipoelezwa akaja yule mjomba wangu ambaye hapo mwanzo nimesema kwamba nilifikia kwake, akaona ni yale ambayo sio ya kawaida, akatoa fedha, akatoa pesa akakata tiketi ya watu watatu, akakata tiketi ya mimi na mke wangu na rafiki yangu huyo Edwin kurudishwa wapi? Musoma nyumbani. Sasa wakasema kwa sababu huyu mtu hii shida imemtokea na hatujui ni kitu gani, kwa ni bora apelekwe nyumbani, kama hali yake ikiwa vizuri atarudi, ataendelea na maisha yake. Kwa hiyo ikakatwa tiketi nikapelekwa, nikarudishwa nyumbani. Lakini sasa wananiambia kwamba wakati siku hiyo napelekwa nyumbani, hiyo hali ilitulia. Yaani ilikuwa ile hali inakuja inaniingia, inaweza ikakaa ndani ya masaa mawili, baada ya nusu saa nakuwa niko vizuri, baada tena muda kidogo tu na change. Yani ilikuwa ni mtu ambaye una change pasipo yani unajikuta tu unaambiwa unajua uko unafanya hivi, unasema mbona mimi sijui kama nilifanya kitu fulani. Sasa hicho kitu kilishangaza watu, na mimi kuna muda kama kilikuwa kinishika afu kinaniachia, hata mimi nilikuwa najiuliza nashindwa kuelewa ni kitu gani. Kabla ya hapo walikuja ndugu zangu, kwa sababu walikuja ndugu zake na mke wangu pale, shemeji yangu alikuja na watu, akasoma dua ya Kiislamu pale, wakawa wanasoma dua, hakuna kilichotokea. Soma sana dua, wakawa wananinywesha vitu. Kuna vitu vile walikuwa wananinywesha, si ni vitu gani, vilikuwa vina harufu mbaya sana na vilikuwa vinaondoa ladha kwenye mdomo. Sasa Ilivyoshindikana, nilipopelekwa nyumbani Musoma, tulipofika nyumbani Musoma, ambapo sasa ni kwa mama yangu mzazi, ambapo nimekulia hapo, nimesomea hapo. Nikapelekwa pale wakamwadisia mama kwamba huyu kuna 1 2 3 imetokea kule Dodoma. Kwa hiyo mjomba wake ametoa gharama kwamba tumlete huku, kama kuna namna yoyote inaweza ikatokea akarudi vizuri, atarudi Dodoma. Kwa hiyo nikakaa pale nyumbani. Ilipofika siku hiyo, wakati tunapelekwa kwenye basi, wananiambia hali ilikuwa tu vizuri, tumetoka Dodoma mpaka Musoma, tuko tu vizuri. Tumefika tu Musoma, tumepaka nyumbani, ile hali ikachange, kaanza kupiga watu kama nilivyokuwa inatokea Dodoma. Kaanza kuvua nguo, nikaanza kukimbia. Kwa hiyo wadogo zangu ndio wakawa wananikimbiza, wananifunga kamba, wananirudisha nyumbani. Sasa wakati huo baba yangu ambaye alikuwa ni baba yangu, wakati huo nikawa nikijua kwamba ndo baba yangu mzazi. Sikujua kwamba sio baba yangu mzazi. Yaani najua ni baba yangu amenilea, yani nikawa najua ndo baba. Alikuwa hayupo. Alikuwa yupo kikazi Mwanza. Alipokuja sasa pale Musoma, kaniona pale. Sasa ikatokea kwamba hii hali haijulikani imetokea wapi. Wakawa wanaihusisha kwamba labda ni nguvu za giza. Sasa wakaanza kumhoji mke wangu, au kuna 1 2 3, au kuna vitu alichukua amerogwa. Mke wangu akasema mimi sijui. Tumuulize, labda aulizwe huyu rafiki yake wa karibu ambaye ni huyo Edwin, ambaye mara nyingi tukishirikiana kazi. Sasa akawa anauliza Edwin, labda huyu unajua kuna vitu gani na nini na nini na nini, labda unafahamu. Akasema kwa jinsi ninavyomfahamu Franki, sio mtu wa makundi, sio mtu wa, yani sidhani kama kuna chochote pale. Sasa kuna muda hali yangu ile hali ilikuwa inatokea inaniachia. Inaweza ikaniachia dakika 5. Sasa zile dakika 5 najikuta niko vizuri kabisa, niko vizuri kabisa. Mpaka sasa ninaona kwamba niko sawa, napanga mipango labda turudi Dodoma. Lakini muda tu kidogo hali inaanza. Yani hata ilikuwa ikitokea, yani mimi mwenyewe nilikuwa sijui, yani najikuta tu naanza kuambiwa umepiga watu, unaona hii umepasua, unaona huyu umemnyiga, naanza kuambiwa. Kawa nashangaa. Kana najiuliza hii ni nini? Sasa wakati huo niko hapo Musoma, mamangu akawa ananichukua, ananipeleka kwenye, kuna watu wakija wa kumtembelea mama pale wananiona katika ile hali. Sasa wengine wanamshauri mpeleke aombewe labda kwenye kanisa, anapeleka kwenye kanisa, ninaombewa, ile hali inatulia. Kisha toka kanisani kirudi nyumbani tunakaa vizuri, baadaye tu inaanza tu yenyewe. Sasa ile hali ikaenda ikaenda ikaenda, wakawa wanaleta pale waganga nyumbani, wananitibu, wanachanja chale, lakini bado ikawa ni shida. Hali ndio ikawa sasa inazidi, ikawa inazidi, ikawa inazidi. Kumbuka kuna mganga mmoja aliwahi kuletwa, hiyo sasa wakati nimefunguliwa, huyo mganga aliletwa pale nyumbani, akanichanja chale, akachinja kuku, akachukua kuna bangili fulani Wamasai huwa wanapenda kuzivaa, akachinja na akachinja zile. Mama ananisimulia yule mganga alipoletwa pale nyumbani akadai kwamba iletwe bangili fulani, zikaletwa zile bangili. Zilipoletwa zile bangili na yule kuku akaletwa kuku, sijui alikuwa rangi nyekundu. Katikati ya mlango kuna maneno aliyaongea pale, wakawa wamemchinja. Walipokuwa wamemchinja, ile damu wakainyinyiza kwenye zile bangili, wakawa wamenivalisha. Wakanivalisha zile bangili, pia wakanipa na ilizi. Wakanipa na ilizi. Yule mganga akaniambia kwamba sasa ni muda huo kuna ufahamu ulikuwa kama nilivyosema, kuna muda ufahamu unakuja, kuna muda ufahamu unaondoka. Sasa kuna muda huo wakati ufahamu upo, mganga yule akasema hii ilizi hii natakiwa uivae kwenye mkono wako wa kushoto. Halafu nikaambiwa kwamba sasa nikaambiwa kwamba hii ilizi unapoivaa, sharti ya hii ilizi usifanye mapenzi ukiwa umeivaa. Ukiwa haitakiwi kufanya hivyo ukiwa unaivaa, unatakiwa ifanye nini? Unaitoa. Na ukitoa, kama ukiwa akasema wewe una mke wako hapa, ukinani kama umekutana na mke wako kabla hujaishika, unatakiwa unaoga ndipo unaishika ile ilizi. Ile ilizi ilikuwa ni ajabu. Kwa sababu gani nasema ilikuwa ni ilizi ajabu? Nilipofanywa yale nikaivaa ile ilizi, Kwa muda kidogo nilitulia nikawa sawa, lakini ile ilizi ilikuwa ni ajabu kwa sababu ilinipa frequency fulani ambazo nikiwa nyumbani, nikiwa ninasemwa, ninasikia kabisa nasemwa na ninasikia kabisa sauti ya mtu anayenisema. Sasa ile ikawa tena ni tatizo. Sasa nikitoka nikirudi nyumbani nasikia namwambia wewe ulinisema, kwa nini ulikuwa unanisema? Si uko unaniongea hivi na hivi. Napata tena hasira. Sasa ikajikuta sasa ile hasira niliyoko ya ugonjwa ikawa sasa ikazidi, ikawa ni kubwa. Yani isivyokuwa ya kawaida. Sasa nikajikuta tena ile hali tena imerudi tena. Imerudi ile hali katika, yani sasa nikawa sasa, yani ikawa sasa sishikiki, ikawa sasa ni mtu wa kufungwa na kamba, ikafikia hatua nikawa tena siogi. Sasa nikawa ni mtu ambaye hata yani mtu yani sasa naogopeka. Yani naogopeka. Kwa hiyo wakawa sasa walichokuwa wanakifanya ndugu zangu, namshukuru Mungu hawakuweza kunikatia tamaa. Walikuwa hawataki nitoke nje ya mazingira yale. Kwa hiyo walichokuwa wananichunga kabisa nisitoke pale. Wakati mwingine kunipa chakula. Hicho ndio walikuwa wanakizingatia sana. Kwa hiyo naambiwa kwamba kuna muda nilikuwa ninakula, lakini nakula ile, yani ilikuwa sio kula ile, yani ile, yani unakula, yani unaweza ukaonja tu afu unaachana, unaacha. Kwa hiyo unachukua muda haujala. Sasa ile hali ikazidi, kuna mganga tena mwingine akaletwa tena pale nyumbani, akatengeneza pia dawa zake. Huyo mganga yeye dawa zake alikuwa anachukua mawe, haya mawe madogo madogo yana ukubwa kama ngumi hivi, anayaweka kwenye jiko zaidi ya mawe 30, yanakuwa yani kama anayachochea, yanakuwa ni yanaweza kakaa kwenye moto zaidi ya lisali zima. Halafu kuna kitu alikuwa sasa naambiwa, kwa sababu ni vitu nilikuwa sina ufahamu navyo, hivyo baada ya kufunguliwa sasa huko mbele utakuja kusikia Mungu alivyonifungua sasa ndo nilikuja kuambiwa. Sasa yule mganga alikuwa anachukua yale mawe anayaweka kwenye anachochea kabisa kuni. Alafu zaidi ya mawe 30, alafu anachukua lile sinia na no kitu kama kuna kitu fulani ile inaitwa sio beseni, lakini kuna beseni fulani kama la chuma, sijui niliteje, anaweka maji alafu kuna dawa kwa anaziweka mle. Sasa akishaweka maji, anaweka hayo maji alafu na dawa anachanganya. Kwa hiyo akachukua blanketi kama sita, kanifunika. Kwa hiyo anachokifanya akawa anachukua lile beseni analiweka sasa lenye maji analiweka mbele. Alafu anachukua lile jiwe kama ni mawe, yalikuwa kama mawe 30, moja baada ya moja analiweka mle, analichovya kwenye maji. Kuna mvuke ulikuwa unapanda usio wa kawaida, sio wa kawaida, yani kiasi kwamba sasa nikawa ninawekwa mle kana kwamba anasema nilikuwa nafanyiwa nini, nafanyiwa, ananitibu sasa. Sasa alivyofanya vile, naambiwa mara ya kwanza alivyoweka jiwe la kwanza nikaa tu nimetulia. Alipoweka jiwe la pili nikawa nimetulia. Jiwe la tatu anakwambia, wananiambia kwamba nilitoka pale spidi zaidi ya vijana kama 20 walikuwa wamekamata lile shuka kwa nguvu ili nisitoke. Nilijikuta nimewapiga sana, nikawa nimetoka nimekimbia. Kuna mdogo wangu mmoja na wadogo zangu fulani hivi wakawa sasa wamenikimbiza, wakanikimbiza. Bahati nzuri wakawa wamenikamata, wamenirudisha tena nyumbani. Wakanirudisha tena nyumbani. Yule mganga akasema sasa hii dawa imeshashindikana, inabidi tufanye dawa nyingine. Hiyo dawa nyingine inatakiwa sasa tuwe tunafanya nini? Tunaifanya usiku. Hawa anaenda, tunakuja nje usiku, tunampeleka sehemu kama ni njia panda, tunamchanja hiyo chale. Sasa kwa wakati huo kule nyumbani ilikuwa ni ngumu kufanyiwa ile, kwa sababu kulikuwa ni eneo la mjini, sasa ni ngumu sana kwenda, na alikuwa anadai kwamba hiyo dawa inatakiwa ifanyike saa 4 ya usiku. Sasa ikawa imeleta changamoto fulani. Sasa huyo babangu akasema, huyo ambaye ni babangu mlezi akasema, sasa kwa sababu hali imeshindikana hii, inabidi tumpeleke sehemu moja. Sasa wakati huo huku nyumbani wameshapita kama waganga sasa wawili. No, waganga kama watatu ya, waganga kama watatu. Sasa ndo baba akasema sasa hii imeshindikana, inabidi twende Mwanza, kuna sehemu moja inaitwa Ukerewe huko. Ndipo tukaondoka sasa na mama, tukaondoka na baba, Na mamangu mzazi, tukaenda huko kwa huyo mganga huko Ukerewe. Tulipofika kwa yule mganga, mama ananiambia kwamba tulivyofika kule, yule mganga akadai kwamba inabidi tupige kwanza ramli, sijui ramli. Kwa hiyo mama nakumbuka sasa wakati tunatoka, yani kama ninavyokuambia ile hali ilikuwa inakuja, kuna muda inapotea, kuna muda inaniachia. Kwa wakati fulani, wakati tunaenda hadi kwa huyo mganga, ilikuwa tu imetulia, tunasafiri kutoka Musoma kwenda Mwanza huko Ukerewe, ikawa imetulia mpaka tunafika kwa yule mganga, ikawa imetulia. Sasa ilipokuwa nimetulia tu, niko vizuri, kuna fahamu tu najielewa kabisa, niko mimi ni nani, lakini kuna muda fahamu zinapotea kabisa, naweza kapotea hata siku mbili, siku tatu, sijielewi kabisa. Sasa tulipofika kwa yule mganga, nakumbuka nikawa na fahamu zangu tu vizuri. Sasa baba na mama kuna sehemu tulifikia. Sasa baba na mama nikawa ninaona kila muda wanatoka wanaenda hivi, kila muda wanatoka wanaenda, sikujua kwa, nikawa ninaona wajatulia sana. Baadaye nikaona ilikuwa imefika mida sasa ya saa 11 jioni. Mama akaniita, njoo, nikaenda. Akaniambia nimepewa hii shilingi 100 na mganga, ananiambia kwamba utamke kitu chochote ambacho nataka. Yaani mwambie, useme kwenye hii shilingi 100 kwamba nataka matatizo yangu yote yanayonisumbua niyajue. Sasa akaniambia, lakini ameniambia kwamba inatakiwa twende njia panda. Nakumbuka tukaenda njia panda, ilikuwa saa 11 za jioni. Tukaenda njia panda. Tukasimama pale njia panda, ilikuwa akaniambia, akanipa ile shilingi 100, akaniambia itemee mate afu utamke. Sasa nikafuata jinsi alivyokuwa ananiambia. Kaitemea mate, akasema nitemee mate nitamke. Katemea mate pale. Akasema naomba nataka nijue ni kitu gani kinanisumbua. Baadaye nikaona ile 100 imechukua, mama akaichukua akairudisha kwa yule mganga. Kumbe lile eneo tulikuwa tumefikia yule mganga hakuwa mbali na ile eneo. Kumbe pale tulipokuwa tumefikia ni kwa rafiki yake na baba. Baadaye nikawa nimekuja nimeona nimechukuliwa, nikaenda sasa nikapelekwa kwa huyo mganga sasa, huyo ko rasmi sasa kwa huyo mganga. Tulipofika pale kaona ananiangalia. Baadaye nilipofika tu kwenye yale mazingira tena, ile hali tena ile ya kubadilika ikarudi tena sasa. Ikawa tena sijifahamu. Kaingizwa mama na sasa akanisimulia kwamba nikaenda pale kwa yule mganga. Yule mganga alichokifanya aliniingiza kwenye nyumba yake, kilinge chake, kwenye ile nyumba ya uganga, kiwepo sasa mama, baba, wakanivisha shuka jekundu, kanifunika shuka jekundu, alafu akanifunika na shuka jeupe. Sasa mama ananiambia kwamba alichokifanya yule mganga kama vile alipandisha, yani yeye ndani yake alipandisha mapepo. Sasa kumbe na mimi hali ilikuwa inanisumbua kwa kuwa ndani yangu kuna pepo sijui za aina gani, mimi sielewi. Kwa hiyo sasa yule mganga akawa anazungumza na pepo ndani yangu. Yani kuna yani ile hali ilivyokuwa yani sijui mama anadai kwamba hajui ni kitu gani kilitokea, lakini anadai kwamba alizungumza na mimi, lakini sauti iliyokuwa inatoka ilikuwa sio mimi. Sasa mama anadai kwamba zile pepo zilisema huyu hataweza kupona hata aende wapi. Sasa wakawa wanabishana na yule mganga, na yule mganga sasa akiwa amepandisha pepo zake akawa anasema lazima atapona. Sasa zikawa zinajibishana pale. Sasa baada ya hapo ndo hali yangu ikazidi kuwa mbaya kuliko huko nyuma. Mama ananiambia nikawa sasa sio mtu wa kula, nikawa ni mtu wa kushinda kwenye kwa sababu kula analima sana miogo, kuna matuta yale ya viazi. Nikawa sasa ni mtu wa kushinda kwenye yale mashamba, nachukua ule udongo wa mashambani, ninaoga ule udongo. Mama ananiambia tulikaa kule kwa yule mganga ndani ya miezi 6. Tuko kwa yule mganga. Mama ananiambia kwamba ilikuwa yani kila siku, kwa sababu yule mganga alisema kwamba wewe ndo mama yake, natakiwa ukae hapo umuuguze. Sasa mama ananiambia kila siku endayo kwa Mungu usiku, naondoka usiku wa manane. Mama na baba, wakati huo sasa bado baba hajarudi kwenye shughuli zake, ananiambia nikawa napelekwa kwenye makaburi. Kifika pale kwenye makaburi, mama anasema ulikuwa unavulishwa nguo mbele yangu. Nikawa navulishwa nguo wakati huo sasa siko katika hali ya kujitambua, navulishwa nguo na kalizwa kwenye kaburi. Mama anadai ni nachanjwa chale, nachanjwa chale mwili mzima, napakwa dawa. Halafu narudishwa tena nyumbani tukiwa kwa huyo huyo mganga.
Mama anasema sasa tukakaa pale, tukakaa kila siku, kama leo mkiamka mnaenda saa 4, kesho mnaenda saa 5. Kesho mkienda saa 5, kesho yake mnaenda saa 6. Kwa hiyo ikawa ndio maisha. Kila siku, kila siku ni hivyo, lakini hakuna hali yoyote ambayo ilikuwa inafanya nini, ilikuwa inaonyesha kwamba kuna unafuu. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, ndio hali ikawa inazidi kuwa mbaya zaidi. Siku moja mama ananiambia siku moja kwamba siku moja wakawa wamekaa zile pepo, nikawa nimekuja na panga, nimeshika panga, nikamwambia wewe, nikamkuta yuko yeye amekaa pamoja na baba wamekaa, nikasema ninawakata leo, ninawaua. Mama anadai kwamba alitetemeka sana na aliogopa. Anasema yani tuliogopa na tulijua leo ndo maisha yetu. Yule mganga alikimbia akaingia. Mama anadai kwamba yani shida uliyokuwa nayo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba hata una shida kubwa kuliko hata mganga tuliokupeleka kwake. Lakini ni mganga ambaye alikuwa anaheshimika huko Ukerewe, ni mganga mkubwa, yani ni mganga ambaye akifanya vitu hajawahi kushindwa na kitu. Lakini wanadai kwamba na yeye kuna muda alikuwa akifikia, yani kama kuna alikuwa aseme, lakini kama kuna namna ilikuwa inamshinda. Sasa mama anasema yule mganga akakimbia, alipokimbia akapandisha mapepo. Zile pepo zikaanza kuongea na mimi. Baadaye anasema tuliona tu umelegea tu ukaangusha lile panga, baadaye akakuchukua akakuingiza kwenye nyumba yake ya uganga. Ndio Mungu akasema Mungu akawasaidia kwa namna hiyo. Kwa hiyo hali ikaendelea vile, ikaendelea vile, ikaendelea vile. Sasa hiyo ni miezi 6. Sasa pale siku moja usiku, wakati tukiwa kwa yule mganga, shapelekwa makaburini. Kuna mama ananiambia kuna siku nilipelekwa makaburini nikawa nimechimbiwa kaburi, kaniingiza kabrini, wakiwa wakati huo wamenivua nguo zote, wakaniingiza kabrini, alafu nikabaki, yani nikaingizwa kabrini. Yani lile kaburi halikuchimbwa mpaka kuishia, ila nilipoingia kabrini, yani ile shingo yani nikawa nimeingia. Mama anadai hata wajui lilichimbwa saa ngapi, lakini usiku tulipokwenda kwa maana hiyo sehemu kwa kuna makaburi mengi, wakakuta kaburi limechimbwa. Nikaingizwa ndani ya mle kwenye lile kaburi, nikawa nimebaki tu kwa kichwa tu kwa mbali. Kaambiwa, mama ananiambia ukavalishwa nguo nyeusi na nguo nyekundu, wakati huo nguo za kawaida ukiwa umevuliwa. Alafu wakati huo kulikuwa kuna beseni moja limewekewa maji mengi, ni machafu machafu, yani ni machafu. Alafu ukawa unachapwa na matawi sana. Yule mganga anachovya yale maji anakuchapa nayo. Sasa tukawa tunajiuliza hii ni nini? Akasema ndivyo navomtibu huyu. Kuna wakati mkoa, kwa sababu pale kwa huyo mganga tulipokwenda tulikuta kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanaaguliwa. Kuna watu wengine walikuwa wanaambiwa kwamba wanatakiwa kupewa uganga, kwa walikuwepo pale. Kuna wengine mama ananiambia kwamba kuna wengine tuliwakuta pale wana miezi 6, wengine wakawa na miaka. Sasa wakawa wako pale lakini bado hawajaweza kufunguliwa. Kwa hiyo tukakaa pale, mama anasema nikawa sasa imefikia hatua mpaka nikachoka kukaa pale, lakini kwa sababu ni mwanangu na una shida hii nisingeweza kuondoka, kazidi kuvumilia. Sasa
Watu walikuwa wamekaa mpaka mwaka mzima,
kuna watu tuliowakuta pale walikuwa wanaaguliwa na wenyewe kwa shida zao, walikuwa wameshakaa hapo. Kwa hiyo mganga wana mwaka, wana miaka, wengine walikuwa na mwaka mzima, wengine walikuwa mganga anachokuwa anasema kwamba anawaagua, wengine walikuwa wanapewa uganga kwamba shida alionayo lazima apewe nini?
wanakuwa wanafanya nini sasa pale?
Apewe uganga ndipo anaweza kupona. Sasa kwa hiyo tuliwakuta watu wa namna hiyo pia, na kuna wengine waliokuwa wanatoka Mwanza wanakuja pale wanataka kufanyiwa. Mwingine kuna mtu mmoja alikuwa anagombea, sijui sasa alikuwa anagombea nini, akawa anataka ashinde, akawa yuko pale. Kwa hiyo mama anasema ikafikia hatua hadi akawa amechoka sasa. Sasa akawa hawezi sasa yani lazima tu amsikilize. Kwa hiyo yule mganga ikafikia hatua akasema sasa kwa huyu shida alionayo ni kubwa, anatakiwa tumpe uganga. Tumpe uganga awe mganga wa kienyeji. Mama anasema niliposikia hivyo mimi nilikataa. Yaani yeye mama yangu alikataa, akasema kwenye habari ya uganga hapana. Kwa hiyo mama akasema kwani hatuwezi tu tukamsaidia akapona kuliko kupewa uganga? Yule mganga akasema ngoja tuendelee tuone tutafanyaje. Kwa hiyo tukaendelea hivyo, tukaendelea. Mama anasema tukaa hapo, nikawa siri Kwa hiyo ndio hivyo, yani kila siku nafungwa kwa nguvu, nachanjwa chale, nachanjwa chale. Kwa kweli ndugu mwandishi, nilichanjwa chale mwili mzima. Nilibadilika rangi nikawa mweusi kabisa, mpaka watu waliokuwa wakiniona wengi wakawa wanajua labda huyu mtu aliiba huko au huyu mtu anaumwa. Yani nikawa yani ile nuru kama mwanadamu ikawa imefutika katika mwili wangu. Sasa ikaenda miaka ikapita. Muda huo ni muda tu mrefu. Sasa ilivyotokea baadaye sasa tuko kwa yule mganga. Nika siku moja usiku, wakati katika ile hali ile ile ya ukichaa, katika ile hali ya kutokujielewa, siku moja usiku nakumbuka nikawa nimelala. Kabla ya kufikia huko, kuna vitu vilikuwa vinakuja vinanikaba humu. Yaani nasikia vitu vinanikaba mpaka nakosa pumzi kwenye koo.
Kwenye koo.
Alafu usiku nikawa silali, yani vitu vinanikaba, yani ni ndani lakini unahisi ndani ni padogo kama vile hakuna hewa. Mpaka natolewa nje, yanahangaika sana, yani nikawa ninahangaika, yani hayakuwa maisha mazuri kwa wakati ule. Yani kuna muda yani unasikia kabisa kama vile kuna likijiti limechongwa, unafanyiwa hivi kwa nguvu sana. Yani ni hali ambayo ni ya mateso yani paka yani ni mateso ambayo siwezi hata kuyasimu sana kwenye hayo maisha wakati tulikuwa kwa huyo mganga. Sasa na mganga yule alikuwa hana tiba zaidi ya kukuchukua na kukupeleka makaburini usiku, kukuchanja chale. Leo akikupeleka saa 2, kesho anakupeleka saa 6, kesho hivyo hivyo, mara kesho atakupeleka saa 10 za usiku, kesho atakupeleka saa 8. Yani ilikuwa ni hivyo. Sasa tulipokuwa kwa yule mganga sasa ni miezi 6 imeenda. Sasa ndo usiku mmoja katika ile hali ya kutokujitambua nikawa nimeota ndoto. Na nyumba ambayo nilikuwa tulipokuwa tunalala kwa yule mganga, nilikuwa nina mama ananiambia nilitandikiwa kuna nyumba ambayo nilikuwa nawekwa, aliambiwa kwamba huyu kwa sababu mamake ndo anayemuuguza alale nyumba moja na mamake. Kwa hiyo mama tulikuwa tunalala kwenye nyumba sebreni, ilikuwa ni ile nyumba ni sebule. Halafu nikawa yani tumetandikiwa pale, naambiwa tunalala na mama pale. Kwa hiyo yani ilikuwa yani kama mama mimi nalala hapa, mama analala kama hapo kidogo tu, yani kidogo sana, lakini tandiko ni hilo hilo moja, ni jamvi. Sasa siku hiyo usiku nikaota ndoto, naota ndoto nikaona nipo kanisani. Kanisa lenyewe nikaona ni kanisa kubwa sana, alafu nikaona watu wanaimba sana, ni wanacheza, ni wanaruka. Nikawa najiona niko kwenye hilo kanisa. Sasa nilipoota hiyo ndoto asubuhi nikawa nimeshtuka. Nilipo asubuhi nikawa nimeamka, katika kuamka nikaamka nina ufahamu wa kwangu kabisa. Nikaamka na ufahamu kabisa, najitambua. Nikakumbuka kwamba tulitoka Musoma na mama tumeletwa hapa kwa huyo mganga, nikakumbuka ile kinania shilingi 100, nikakumbuka hivyo. Sasa baadaye nikamwambia mama, nikasikia msukumo ndani, yani nikasikia msukumo mkubwa sana, yani kitu kinanisukuma kwamba shika hata Biblia uisome, shika hata Biblia uisome, shika hata Biblia uisome. Nikasikia ile hali, nikaa najiuliza, hii mbona nasikia hivi? Wakati huo maana nimemsimulia mama kwamba nimeota ndoto tupo kwenye kanisa na hisi yeye kama ni kanisa ya kilokole. Mama akasema mimi ninaona wewe utaponea kwenye makanisa ya kilokole. Nikamwambia mama, wewe ulinisimulia nyuma kwamba kabla ya hapo nimepelekwa kwa walokole, nimeombewa, lakini hali ilikuwa inafunguliwa kidogo, baadaye ile hali inarudi na mpaka ikafikia hatua ikaonekana kama imeshindikana. Sasa na walokole gani hao ambao wanaweza kuniponya? Sasa hivi tuko kwa huyu mganga mpaka sasa hivi unasema tumeshakaa hapa sasa ni miezi 6 hii. Itawezekana? Mama tu akasema mimi hata sijui, mimi mwenyewe nimeshachoka sana kukaa kwa huyu mganga. Baadaye sasa nikawa huo ufahamu niko nao, niko tu vizuri najua na nini. Nikasikia sasa huo msukumo sana, nasikia angalau nishike Biblia, yani msukumo ukawa sio wa kawaida, hamu, yani ile hamu hata nishike tu ile Biblia hivi. Kwa sababu huko nyuma mimi nilikuwa sio mtu wa Biblia, sio mtu wa hata kanisani kipindi hicho kwa tunaenda huko Roman, tulikuwa tunaenda tu kawaida tu. Wakati naenda tuko kwa Dodoma kwa mjomba wangu, pia Roman huko pia nani Sabato, tulikuwa tunaenda tu ile kawaida. Sasa ile hamu ya kushika Biblia nikaona ni kitu kigeni kabisa kwenye maisha yangu. Sasa nikasikia hamu, nakumbuka ilikuwa ni asubuhi, ikafika kwenye saa 7 mchana.
Nikasikia msukumo na nikajikuta tu nimemuuliza yule mganga. Wakati huo tulikuwa kwenye ile nyumba yake ya uganga, kwenye kile kilinge sasa. Wakati huo nina ufahamu mzuri. Nikamwambia hivi, hapa una Biblia? Akasema se. Yeye akasema kabla yote naona leo uko vizuri, dawa zinafanya kazi. Ananiambia hivyo. Unaona? Akasema Biblia ninayo na Korani pia ninayo, nikuletee nini? Nikamwambia nasikia tu niletee Biblia. Akaingia kwenye nyumba yake fulani hivi ni sio ya uganga, lakini nyumba yake ambayo kwa akilala tu yeye. Nikaona ameingia, akarudi, akaja na Biblia kuukuu, haina jarada. Nimezeeka, yani imezeeka sana. Halina hata jarada, lakini ilikuwa ni Biblia ya Agano la Kale na Agano Jipya. Akafika akanipa, tulikuwa nimekaa na mama pale, akanipa, akanikabidhi mkononi. Kaishika ile Biblia. Niliposhika ile Biblia nikajikuta tu nimefunua. Yaani niliposhika tu ile Biblia hivi alivyonipa, nikaifunua tu. Nilipofunua nikajikuta nimefunua Zaburi 23. Nikaisoma pale kidogo, afu nikamwambia mama, hem tusome hapa hii Zaburi 23 tuone. Sasa mama akasoma ile Zaburi 23. Alipokuwa anasoma yale maneno, ile Zaburi 23 anasema Bwana ndio mchungaji wako. Alipoanza kusoma lile neno, nilisikia kama kuna kitu ambacho kimekuja ndani yangu cha ajabu. Nilisikia kama ubaridi, kama joto, sio joto, sio baridi. Afu ikawa kama inatembea, afu kama msisimko. Kama msisimko yani sijui ni kama msisimko fulani, alafu ukatembea, ukaenda juu na chini, ukashuka, nikawa nausikia kabisa. Wakati yule mama anazidi kusoma yale maneno, anazidi kusoma. Sasa nikajikuta nalia, nikajikuta tu yani nilijikuta tu nalia. Nikajikuta tu nalia. Nikaanza, yani sio kulia kwamba sauti kabisa, ila ni machozi. Nikajikuta tu machozi yanafanya nini? Yanaanza kunitoka, machozi yanaanza kunitoka. Nikamwangalia pia mama, naona pia machozi pia yanamtoka. Sasa sikuelewa ni kitu gani kilikuwa kinatuliza pale na sikujua ni nini. Lakini sasa tukiwa pale, yule mganga alikuja akatuchungulia, afu nikaona tu anaondoka kutusemesha chochote. Afu pale pale nikasikia sauti inaniambia, ikaniita kwa jina langu, Frank. Sio sauti kubwa, yani sauti kama kwenye moyo wangu. Nikajisikia sasa sauti inaniambia kwa mbali sana, lakini kama wazo sio wazo. Ikaniita jina Frank, kuanzia leo anza kula, anza kuoga, nataka utoke hapa. Ikarudia tena mara ya pili, Frank, kuanzia leo anza kula, anza kuoga, nataka utoke hapa. Yani nataka utoke hapa. Ikarudia tena mara ya tatu tena, ikaniambia Frank, kuanzia leo anza kula, anza kuoga, nataka utoke hapa. Sasa nikajiuliza hiki nini?
Kwani kwa kipindi hicho ulikuwa hauli na ulikuwa hauogi kwani?
Kwa sababu kipindi cha wakati fahamu zilikuwa zinanipotea, mama ananiambia nilikuwa sili kama ambavyo inatakiwa kula. Yani kuna muda naweza hata nikamaliza hata siku tatu siku nne sijala. Nikawa ninakimbia kwenye matuta kule, ninachukua mamchanga ndo nabugia mdomoni. Yani ilikuwa ndo hivyo. Kwa hiyo yani kama hata nilikuwa nakula hasili kama vile ambavyo mtu yani unaonja onja. Si unavyojua kama vichaa. Vichaa tunajua anavyokula, yani hali yani ni anaonja onja tu hivyo. Unaona? Sasa ile sauti sasa kama kuoga ndo nikawa siogi kabisa, kwa sababu kuoga lazima, kwa sababu walikuwa wanatakiwa niwe katika hali ya kawaida. Sasa ile kunishika kunipeleka kwa nguvu kuogesha ilikuwa ni kazi ngumu sana. Sasa nikawa siogi, sasa nikabadilika katika matuta yale, nikikimbia na chafuka, na unavyojua matuta ya miogo kule watu wakandaziwa wanapotifua ule udongo unakuwa ni tifutifu. Kwa hiyo ndo nikawa nikijipaka yale, yani nilibadilika sana. Kabadilika sana. Sasa ile sauti iliponiamuru pale ikaniambia anza kula, anza kuoga, nataka utoke hapa. Ikaniambia kwamba nataka utoke hapa na usimwambie mtu yoyote. Ikaniambia ukisikia kitu fulani kinakuijia usikubali hicho kitu kikakuvaa. Yaani ikawa kama inanipa maelekezo. Ikawa inanipa maelekezo, lakini ni kwa ndani sana. Na mimi sijui ilikuwa ni nini kwa wakati ule, nilikuwa sifahamu kabisa. Sasa nikaa ile sauti ilikuwa kama ina mamlaka fulani, sio mamlaka kwamba ya kunilazimisha, lakini ni sauti iliyokuwa ina mamlaka kiasi kwamba mpaka nikawa ninasikia Kuifuata na kutii. Sasa nikaifuata ile sauti inavyonielekeza, nikaanza kwa